Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Bunge la Uingereza laahirishwa kwa wiki kadhaa muhimu na kurejea wiki chache kabla ya kujitoa EU. Wabunge wengi waghadhabishwa na hatua hiyo. Licha ya rais wa Brazil kukataa msaada wa dola milioni 22 kutoka nchi za G7, akubali kukutana na nchi za Amerika Kusini kutatua tatizo la moto unaoendelea katika msitu wa Amazon. Licha kugunduliwa kwa mafuta kusini mwa bonde la Lokichar nchini Kenya, miaka 7 baadaye wenyeji bado hawajaridhika na faida inayopatikana. Shaka ni mambo yatakuwa mazuri.
Tullow kama atakuwa urafiki yetu, tutasaidia sisi kwa upande ya dawa ya mnyama, tutasaidia sisi kwa ukame, kwa dawa hata ya watu.
Na katika michezo, kivumbi cha tifuka katika tenisi. Raundi ya pili ya michezo katika michuano ya US Open zaendelea hii leo huku mabingwa wakishuka uwanjani.
Federer. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Hii imekuwa ni wiki nyingine ya kusisimua katika siasa za Uingereza. Bunge litasimamishwa kwa wiki kadhaa muhimu kabla tarehe ambayo Uingereza inatarajiwa kujiondoa katika muungano wa Ulaya EU. Baada ya kikao chake mapema mwezi Septemba, wabunge hawatarejea bungeni mpaka tarehe 14 mwezi Oktoba. Waziri Mkuu Boris Johnson amekanusha kuwa anakusudia kuweka kikomo kwa uwezo wa bunge kuzuia Uingereza kujitoa EU bila kufikia makubaliano. Chama Omar Matata anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo bunge litakavyoonekana kwa wiki karibu 5 mwezi Septemba na Oktoba, huku muda wa mwisho wa Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya ukikaribia. Wabunge hawatokaa kwenye mabenchi haya ya rangi ya kijani. Bunge limesimamishwa kwa muda. Hii leo Malkia Elizabeth wa Uingereza ameukubali mpango wa Waziri Mkuu Boris Johnson kusimamisha kikao cha sasa cha bunge. Waziri Mkuu anasema hii haihusiani na Brexit.
If you look at what we're doing, we're bringing forward a new legislative program on crime, on hospitals, making sure that we have the education funding And there will be ample on both sides of that crucial October the 17th summer, ample time in Parliament for MPs, EU to Brexit and the other.
Ukitazama tunachofanya, tutaleta mapema mpango mpya wa kutunga sheria kuhusu uhalifu, hospitali na kuhakikisha tunazo fedha tunazohitaji kwa elimu, na patakuwapo wakati wa kutosha kwa pande zote. Wakati wa mkutano wa tarehe 17 Oktoba bungeni kwa wabunge kujadili muungano wa Ulaya, kujadili kujitoa kwa Uingereza katika muungano wa Ulaya na masuala yote mengine. Kuna wakati wa kutosha.
Lakini wabunge wanaotaka kuzuia Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya hawamwamini, wakiuita uamuzi huo kuwa ni azimio la vita na uvunjaji mkubwa wa katiba.
It is a constitutional outrage.
Ni uvunjaji mkubwa wa katiba. Hili ni jaribio la waziri mkuu ambaye alichaguliwa na idadi ndogo ya watu nchini kama wanachama wa chama cha Conservative bila kujali bunge na kuzuia utungaji wowote wa sheria au mjadala ambao utazuia nchi hii kuondoka muungano wa Ulaya bila makubaliano na matatizo yote yatakayotokea.
Wanaopenda kujitoa muungano wa Ulaya wanasema wabunge wanaopinga kuondoka muungano wa Ulaya bila ya makubaliano, wao wenyewe wanajaribu kuipindua katiba kwa kupanga kuidhibiti ajenda ya bunge. Kwa vyovyote vile, hakuna shaka kuwa kuwaondoa wabunge hapa kwa mwezi mzima kutasababisha mzozo kabambe wa kisiasa. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa kuchambua zaidi kuhusu swala hili naye hapa Abdulaziz Jad. Jad, wabunge wamehamaki sana wakisema demokrasia inafinyangwa finyangwa, sio?
Kweli, kwa upande mmoja wanaweza wakasema demokrasia inafinyangwa finyangwa. Wabunge wanachukua demokrasia ya bungeni kama ni silaha ya kumzuia waziri mkuu asitoke, na yeye ameamua kuto kutumia njia ya bunge, amekutumia sheria zilizokuwepo katika maandishi. Sheria zile zile amezigeuza na ameweza kumwomba malkia kusimamisha bunge. Sheria hiyo kawaida inatumika kusimamisha bunge baina muhula mmoja na mwingine, ukimruhusu malkia kuja kutoa baraka za muhula mwingine.
Lakini ametumia sheria badala ya demokrasia ya bunge.
Sasa Waziri Mkuu Boris, wasiwasi wake ni nini sasa? Hofu ni nini?
Wasiwasi wake mkubwa ni ameona serikali iliyopita ya Bibi Theresa May imeshindwa mara tatu ndani ya bunge kwa kutumia vipengele vya kidemokrasia. Kwa anatambua wazi kwamba anataka kutoka tarehe 31 Oktoba, akitumia njia ya bunge atashindwa. Kwa hiyo amewabana wabunge kwa kutumia vipengele vya sheria vilivyokuwepo na hawatopata muda wa kujadili na ataweza kutoka.
Sasa hawa wabunge wana uwezo wa kumpigia kura kutokuwa na imani naye, manake wanalalamika, kwa hiyo lazima na wao wanafikiria nini cha kufanya.
Kiufundi, kitechnical watu wanasema bado wanayo hiyo nafasi ya kisheria, lakini muda hawatokuwa nao kwa sababu ameipanga vizuri kwamba muda utakaobaki ni mchache mno kupitisha sheria yoyote ile ambayo itakwenda kinyume na matakwa yake ya kutoka tarehe 31.
Kwa kifupi tu, watu wengi wanaonekana kama wameshangazwa na hatua ya Boris. Kuna lolote la kushangaa, na hasa Boris alivyoonyesha misimamo yake tangu mwanzo?
Hawakutegemea kwamba ataweza kusimamisha bunge, kwa sababu kwa mtazamo mmoja huu ni sawa sawa na kukandamiza demokrasia. Lakini kama nilivyoeleza awali kwamba ametumia vipengele vya sheria ambazo zipo, sio hajavunja sheria, lakini ukitizama kwamba sheria zile zile usuli wake ulikuwa ni wa kuimarisha demokrasia, yeye ameonekana kutumia sheria zile kuvunja demokrasia kwa upande mwingine. Kwa hiyo kweli hawana furaha kwa hilo.
Kwa kumalizia tu, kwa hiyo tarehe 31 mwezi Oktoba inavyoonekana hamna ujanja, Uingereza inajitoa tu.
Kwa asilimia kubwa, si chini ya 90 na Uingereza inatoka tarehe 31 bila ya kupingwa.
Bila shaka kuna mengi ya kuzungumzia, maanake hata pound sasa hivi watu wengi wanalalamika kwamba imeshatikisika, imeshuka sana, lakini kwa leo tuishie hapo. Huyo ni Abdulaziz Jad, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Uingereza na Ulaya kwa ujumla. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Inasemekana kwamba mabaki ya mwanadamu yenye miaka milioni 3.8 yamegunduliwa katika eneo la makumbusho kwenye mji wa Mille lililopo eneo la mbali la Ethiopia. Fuvu hilo limewezesha watafiti kubaini maumbo ya uso ya kale ambayo haijawahi kuonekana hapo kabla. Fuvu hilo la kale lililogunduliwa na Dr. Yohannes Haile Selassie na kundi lake la watafiti linahusisha kipindi cha kati ya miaka milioni 4.1 na milioni 3.6 iliyopita, ambapo mabaki ya binadamu yalikuwa vigumu kupatikana. Rais wa kwanza wa Gambia Dauda Jawara ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 95. Yeye ndiye aliongoza Gambia ya kupata uhuru wake kutoka kwa Uingereza mwaka 65. Alinusurika jaribio moja la mapinduzi mwaka mmoja baadaye akisaidiwa na majeshi ya Senegal, lakini mwaka 94 alipinduliwa na Yahya Jammeh. Bwana Jawara aliishi uhamishoni Uingereza kwa kipindi cha miaka 8 halafu akarejea kuishi nchini Gambia. Rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador amelaani shambulizi la kikatili lililofanyika kwenye klabu ya usiku katika jimbo la Veracruz. Amesema watu wasiopungua 25 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya sana. Taarifa zinasema waliofanya shambulizi hilo walifunga njia zake za dharura za kutokea nje na halafu wakawasha moto. Klabu hiyo ambayo ilikuwa imejaa sana wakati huo iko katika mji wa Coatzacoalcos ulio kwenye eneo la bandarini. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amesema nchi za Amerika ya Kusini zitakutana mjini Leticia nchini Colombia wiki ijayo kujadili namna ya kupambana na moto unaoteketeza msitu mkubwa duniani wa Amazon. Bwana Bolsonaro amekubali msaada wa kupokea ndege 4 zitakazosaidia kuzima moto huo kutoka kwa mwenzake wa Chile. Licha ya kiongozi huyo wa Brazil kukataa msaada wa dola milioni 22 kutoka nchi za G7 baada ya malumbano baina yake na rais wa Ufaransa, magavana wake wanamsihi akubali msaada huo. Lakini kwa nini msitu huu ni muhimu? Esther Kahumbi anaarifu.
Huenda tayari una habari kuwa sehemu kubwa ya msitu wa Amazon inaungua. Moshi unaonekana kutoka angani na kuibua hisia kutoka kwa viongozi duniani, watu mashuhuri na wana mazingira kwa jumla. Kwa nini msitu huu ni muhimu? Ndio msitu mkubwa zaidi duniani. Mara nyingine unajulikana kama mapafu ya dunia kwa Kwa kazi yake ya kuwa chanzo cha gesi ya oksijeni. Mabilioni ya miti ndani ya msitu huu inashikilia kiwango kikubwa cha hewa ya kaboni iliyokusanyika kwa maelfu ya miaka. Majani ya miti inachukua kiwango kikubwa cha hewa hiyo ya kaboni na kutoa oksijeni hewani. Yote haya kusaidia kupunguza kasi ya ongezeko la joto duniani. Msitu wa Amazon pia unasababisha mvua kwa ukulima kote Amerika ya Kusini na ni nyumbani kwa mamilioni ya mimea, wanyama na binadamu. Na kuna mengi zaidi yaliyo hatarini. Wakati misitu inateketea, hewa ya kaboni inatolewa angani na kuongeza viwango ambavyo tayari vipo hewani. Wanasayansi wanakadiria kuwa huenda tutafikia kilele pale Amazon haitaweza kuchukua na kuhifadhi viwango vikubwa vya hewa ya kaboni na hivyo gesi hiyo itakuwa angani. Hili litakuwa janga na huenda ikafanya kuwa vigumu kutimiza malengo ya kuzuia mabadiliko ya hali ya anga. Bila shaka sehemu kubwa ya dunia ilikuwa misitu, na mataifa mengine Amerika Kusini yanaona kuwa hayapaswi kukemewa kuhusu namna ya kulinda misitu yao, wakati maeneo mengine duniani hayakulinda misitu yao. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Malkia Elizabeth wa hapa Uingereza amekubali ombi la waziri mkuu wa Uingereza la kutaka kusimamisha bunge kwa kipindi kirefu baada ya mapumziko ya majira ya joto. Hii inamaanisha wabunge hawataweza kupitisha sheria zozote ambazo zitamzuia waziri mkuu kuiondoa Uingereza kutoka EU. Rais wa Brazil amesema nchi za Amerika ya Kusini zitakutana nchini Colombia wiki ijayo kujadili namna kupambana na moto unaoteketeza msitu mkubwa duniani wa Amazon. Bwana Bolsonaro amekubali msaada wa kupokea ndege 4 zitakazosaidia kuzima moto huo kutoka kwa mwenzake wa Chile. Kampuni ya Tullow ilipogundua mafuta kusini mwa bonde la Lokichar mwaka 2012, wenyeji walidhani kwamba eneo hilo lililotengwa kwa muda hatimaye litaanza kustawi. Inasemekana kwamba bonde hilo lina uwezo wa kutoa mapipa milioni 560 ya mafuta katika vyanzo ilivyo navyo, lakini miaka 7 baadaye wenyeji bado hawajapata manufaa ya kuridhisha. Faith Sudi ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Wenyeji wa eneo la Lokitoelio hawana cha kufurahia miaka 7 baada ya mafuta kugunduliwa kwenye eneo lao walilotumia kulisha mifugo wao. Njaa, uhaba wa maji ndiyo taswira ya sehemu hii ambayo kwa miaka mingi miradi ya maendeleo imekuwa ndoto kwao. Wanalalamika kwamba ardhi yao ambayo ina rasilimali ya mafuta haijawafaidi.
Tulisema zamani Tullow kama atakuwa urafiki yetu, tutasaidia sisi kwa upande ya dawa ya mnyama, tutasaidia sisi kwa ukame, kwa dawa hata ya watu, wakati ya njaa tasaidia sisi, hakuna kitu.
Ukienda saa hizi mahali hizo wells zinachimbwa, the area hiyo circumference community ambayo wanaishi hapo, utaona life yao ni ile ile tu, hata utadhani mahali mafuta inatoka ni hapa.
Mwaka jana shughuli katika eneo hilo zilisitishwa kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya wenyeji wa jamii ya Turkana kutofautiana na serikali kuhusu suala la kugawanya mapato. Baadaye waliafikiana kwamba asilimia 75 ya jumla ya mapato yatachukuliwa na serikali kuu, asilimia 20 ikitengewa serikali ya kaunti, huku asilimia 5 ikiwafaidi wenyeji, japo wanahisi wametengwa katika mchakato wa uchimbaji mafuta. Sheria ya Kenya kuhusu rasilimali za eneo inasema kuwa wenyeji wanastahili kupewa kipaumbele katika fursa za ajira. Kwa wengine hili halijazingatiwa.
Wakati aliingia aliandika kila mtu, aliandika hii watu ya barabara Road Marshal, aliandika mpaka akaandika sahihi hiyo watu tuseme Okosowan, kila mtu alipata kazi ndani hapo. Alafu maisha ya kila mtu alibadilika, na sio watu wote wale aliingia hapo. Lakini wakati hiyo kweli Tullow alikuwa mzuri, sio vile iko sahihi.
Hata hivyo, kampuni ya Tullow kwa upande wake imesema mradi huo bado uko katika hatua za majaribio na hata wao wangali wanang'ang'ania kurudisha fedha walizowekeza, ila matumaini ni kuwa biashara hiyo baadaye italeta faida. Wamesisitiza kuwa ardhi wamekodi kutoka kwa serikali kuu ya taifa pamoja na ile ya kaunti. Kwa upande wake, kiongozi wa serikali hiyo anataka wadau wote wajumuishwe kwenye mradi huo.
Na ningeuliza wale ambao wanahusika tujadiliane jambo hili tulimalize, ili ujengaji wa pipeline usichelewe. Na ni muhimu kwa sababu jamii ni washikadau, serikali ya kaunti ni washikadau. Kwa hivyo tusidharau maoni yao, tusidharau process ya kisheria.
Pamoja na hayo, bado wanataka suala la ugawanaji wa mapato ya rasilimali hii ijadiliwe kwa kina, ikiwaleta pamoja serikali kuu, wenyeji na serikali ya jimbo. Faith Sudi, BBC Turkana.
Uchumi ulipoporomoka mwaka 2008, mji wa Uholanzi Amsterdam ukaanza kuwahimiza watu wajisaidie wenyewe, yaani raia waisanif na kuijenga nyumba yao wenyewe. Miaka 11 baadaye, je, sera hiyo imebadilisha ujenzi wa nyumba mjini Amsterdam? Aisha Yahya anaeleza.
Amsterdam, mji wa watu zaidi ya 800,000 na wanaongezeka. Ulipokuwa na shida kujenga nyumba, mji ulihimiza wananchi kujisaidia wenyewe. Miaka michache tu iliyopita, hapa palikuwa na maghala tu, hadi ardhi ilipouzwa kwa bei hafifu kwa wale wanaotaka kujenga wenyewe kama Thomas na Julie.
Ikiwa tutabeba jukumu hili, basi tunataka kufanya majaribio. Kwa hivyo hatujakusudia iwe nyumba za kawaida.
Inapendeza, lakini haikuwa jambo jepesi.
Tulihamia hapa miaka 3 iliyopita kabla nyumba kumalizika. Kwa hivyo hapakuwa na umeme wala maji wala choo.
Wakati wote marafiki wakituuliza nyumba inaendelea vipi?
Kabla ya uchumi kuporomoka, watu wachache wa Amsterdam wakijenga wenyewe. Sasa mji unahimiza hayo, unasema ni rahisi zaidi, mitindo ya nyumba inapendeza na mitaa inaunganisha jamii. Tangu mwaka 2011 vimeuzwa viwanja kujenga nyumba karibu 2,500. 70% ya ardhi hii ni kwa watu kujenga wenyewe, na jiji linasema kila mtu anastahiki.
The funny thing is self-building is not for just one group.
Tofauti ya nyumba kama hizi ni kwamba sio kwa tabaka moja tu, ni kwa watu wa tabaka tofauti. Kwa hivyo unakuwa na watu matajiri sana. Kuna kisiwa kule, nafikiri bei ya chini kabisa ni euro milioni 1, lakini pia kuna ujenzi wa ushirika na kukodi kishirika.
Nje tu ya mji imefanywa kwa kiwango kikubwa zaidi. Hapa ni Oosterveld, mashamba ambayo sasa yametengwa watu kujijengea nyumba 15,000. Wanaopenda watu kujitegemea wanasema tatizo kubwa katika kuwahimiza watu ni kuwafanya wazoee kwamba jukumu la ujenzi ni lao wenyewe. Msanifu majengo wa mradi huu anasema anaona msimamo wa ulimwengu unabadilika kuhusu nyumba zinazojengwa na wenyewe.
I see an upcoming market or of, say, critics, people that are critical about their environment and that have more ideals.
Naona soko linazidi la watu wanaojali mazingira yao na wenye mawazo zaidi.
It has to do with the acceptance of a younger generation actually to do more themselves.
Muhimu ni kwa vijana kukubali kujifanyia mengi wao wenyewe.
Kununua nyumba tayari ni rahisi, kujenga mwenyewe ni kazi ngumu zaidi, lakini ni hatua muhimu inayowapa wananchi fursa ya kufinyanga nyumba zao wenyewe. Aisha Yahya, BBC.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Na tunaanza na tenisi ambapo ni siku ya tatu ya mashindano ya US Open na mechi za raundi ya pili zinachezwa hii leo jijini New York. Mechi hizi zilitarajiwa kuleta msisimko mkubwa kwani baadhi ya majina makubwa makubwa watakuwa uwanjani. Kwa upande wa wanaume, mshindi mara tano Roger Federer atakuwa na Damir Dzumhur, bingwa mtetezi Novak Djokovic naye akikutana na Juan Ignacio. Kwa upande wa wanawake, mwanamke bingwa wa tenisi Mwingereza Joanna Konta atakuwa uwanjani. Mchezo mwingine utakuwa wa aliyeorodheshwa mara mbili Karolina Pliskova, huku Venus Williams naye akicheza kabla ya dada yake mdogo Serena Williams kufunga mechi za leo.
Michuano ya All African Games inaendelea nchini Morocco na wawili hawa Benjamin Kigen na Lilian Rengeruk Kasait ni baadhi ya wale ambao wamezoa dhahabu katika mashindano haya. Hadi sasa Misri ndiyo nchi inayoongoza katika orodha ya medali ikifuatiwa na Afrika Kusini na kisha Morocco. Na kwa nchi za Afrika Mashariki, Kenya ndiyo nchi inayoongoza katika medali huku ikipata medali 4 za dhahabu katika mbio za mita 3000 kwa wanaume, 5000 kwa wanawake na mashindano ya kutembea kilomita 20 wanaume na wanawake. Nchi inayofuata ni Uganda katika nafasi ya 32 ikiwa na medali 2 za shaba. Klabu ya Italia ya Inter Milan imekubaliana kimsingi na Manchester United kumsajili mshambuliaji Alexis Sanchez kwa mkopo kabla ya dirisha la uhamisho la Ulaya kufungwa siku ya Jumatatu. Iwapo makubaliano yatakamilika, basi Sanchez atajumuika na aliyekuwa mshambuliaji wa Man U Romelu Lukaku ambaye alijiunga na klabu hiyo ya Serie A kwa dola milioni 81. Kunradhi, 91. Hata hivyo, Inter hawajakubali kumnunua Sanchez ambaye ni raia wa Chile baada ya muda wa mkopo kuisha. Mchezaji huyu anaondoka akiwa amefunga mabao matatu pekee tangu kuhamia Red Devils kutoka Arsenal mwezi Januari mwaka jana. Huku hatma yake bado ikizua mjadala mkubwa na dirisha la uhamisho la Ulaya ikizidi kukaribia kufungwa, mshambuliaji wa PSG huyu hapa Neymar Jr kupitia mtandao wa Twitter ametangaza kuwa ataigiza katika makala mbili ya mfululizo wa makala ya televisheni inayoandaliwa Uhispania na inayopendwa sana Money Heist. Haya yanajiri huku Barcelona na PSG wakiwa mazungumzoni kuhusu kurejea kwa Neymar Camp Nou. Mjadala mkuu ni jinsi malipo yatafanywa ili Barcelona kuzuia kuchukuliwa hatua kutokana na sheria za utumizi wa pesa. Na tukimalizia tuangazie gofu ambako mshindi mara 15 katika michezo ya gofu Tiger Woods amesema hatoshiriki mashindano yoyote hadi Oktoba kufuatia upasuaji wa goti. Woods alifanyiwa operesheni ya kurekebisha jeraha la gegedu, yani cartilage kwenye goti. Bingwa huyu anayeorodheshwa kama mchezaji 8 bora duniani amesakamwa na majeraha katika kipindi cha miaka 5 pamoja na kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Anatarajiwa kupata nafuu na kuweza kucheza mashindano ya PGA nchini Japan mwishoni mwa Oktoba. Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tunaanza naye Boniface Steven kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema misitu ina umuhimu mkubwa sana kwa viumbe hai. Ni taarifa ile yetu ya misitu. Good Luck Bereda anasema misitu ina faida nyingi sana kama kukuza uchumi wa taifa, ni vyema sana tukailinda. Na Vedasto Roman anasema msitu ni akiba, kwa hiyo unapaswa kulindwa kama vile mboni ya jicho. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono. Kabla.